هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa vile sasa ni saa 4 kasoro dakika 7 kwa wenye saa nzima, mniridhie ile itifaki iliyotajwa kwa mara mbili iwe nami nimeitaja kwa kupandia pale kama Sheikh Mziwanda alivyotosheka na hamdala ya bwana aliotutanguliza mwanzo kutuwaidhi. Nadhani mmeridhika, lakini mjue nakiri uwepo wenu, na kwa vile ni mtu niliolelewa kwa misingi ya itikadi ya kwamba baraka zipo, basi na hakika haya nitakayoyasema nasafiri kwa baraka zenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa ni saa 4 kasoro dakika 6 kwa wenye saa nzima, na hakika kwa tuliokuja hapa kwa kutaka kujua manaqib ya shekhe wetu tumeyasikia. Ametajwa kifupi sana, lakini ndivyo ilivyo. Wakubwa huwa hawashilizwi maneno. Kuanzia huko kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna aliyomueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam bidayatan wa nihaya na ikawa ametosheleza. Wala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni hivyo, na siku zote tuambiwa alulamau warathatul anbiya. Pia katika haya, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kumueleza mwanzo mpaka mwisho, na mwanachuoni wa kweli pia huwezi kumueleza mwanzo mpaka mwisho. Labda iwe wanachuoni sisi radhu bil amani wabtulu bihududhihim wa khadhu bihara aljiddi da'wan famabtalu au famabtalau. Wale watu walioridhika kwa mazoea lakini wakafurahikia vyeo na wakazama katika bahari za kujitahidi, lakini kwa kujidai tu, sio kujitahidi kweli, na wakatoka katika bahari hizo wakavu, hawajaroa. Sijui inaeleweka Kiswahili hiki kimechanganyika cha Kisiju kidogo. Kuna mtu anaingia katika bahari anazama na kishukacho, alafu huku nje kuna watu. Huwezi kuyapata haya kama una dini mchanganyiko. Kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al'ainu ahwa'i fasara yahsuduni man kuntu ahsuduhu. Mwana mmoja anasema hivyo, nafsi yangu ilikuwa ina mambo mengi nahitaji, asema likipita gari zuri, anasema na mimi langu lile nikipata kama hili, oh. Akipita mtu kavaa koti nzuri la blue, wakubwa wanapendeza bwana. Wakipita maraisi, iko siku na mimi nitakaa Ikulu. Akipita mtu na mkewe, wakubwa wanafaidi. Yani huna kinachopitishwa mbele yako ikawa wewe ukitamani. Kanat linafsi ahwa'un mufarraqa, nafsi yangu ilikuwa ina mahitaji mengi, lakini fastajma'at lamma ra'atka al-ainu ahwa'i, siku jicho langu lilipokumuona wewe Mwenyezi Mungu, kwa hakika Hizi zote haja nilizokuwa nikizitamani tamani hizi zikawa kitu kimoja tu. Fasara yahsuduni man kuntu ahsudu, wale ambao wote mimi niliwahusudu na nilipenda niwe kama wao, wakawa wao sasa wanataka wawe kama mimi. Nini nilichokifanya? Taraktu linnasi dinahum wa dunyahum, niliwaachia watu dini yao na dunia yao. Aliacha vyote, aliwaachia watu dini yao, sio ile dini ya Allah. Dini leo kuna adiyan, kila mmoja na dini yake. Niliwaachia watu dini hizi, dini za kuingia msikitini mfuko wa nyuma na mkeka watatumzuka. Dini hii niliiacha. Dini hiyo, kuna mtu anaingia msikitini anaswali Allahu Akbar, lakini mifukoni ana vitu ambavyo vinakataana na ile swala. Dini hii niliiacha. Dini ya uongo uongo. Ndio taraktu linnasi dinahum wa duniyahum, niliwaachia watu dini yao, nikakamata dini yako Allah subhanahu wa ta'ala, nikajua wewe upo. Ndio pale Mwenyezi Mungu anashuhudia, shahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaika wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Alafu karudia tena la ilaha illahu. Msalim Mtume Muhammad. Mbona katajwa mwana chuoni hapo eh? Shahidallah, kwanza anaishuhudia kwamba Mungu yupo, ni yeye mwenyewe Allah. Ukishuhudia usiposhuhudia haina mpango, yeye mwenyewe anashuhudia yeye yupo, tena hakuna mwingine zaidi ya yeye. Kisha wal malaika, na malaika, wa ulul hawa kina Sheikh Hamisi. Tufike hapo, lakini hatuwezi kufika pale ikiwa dini zetu ni hizi mchanganyiko mchanganyiko, dini za kuvutana vutana, za kuonyeshana onyeshana, ungoje mwenzio aseme umuokote kakosea wapi, majururu. Hizo dini ufiki. Walikuwa na ikhlas, akhlis dinaka yakfika al-amalu al-qalilu au yakfika al-qalilu min al-amal. Wito wangu kwa wana Ihya, wito wangu tuyashike haya. Tayari tushacholewa njia hapa hapa, kamata hapa hapa. Sheikh Hamisi huyu siku moja, Mwenyezi Mungu amrahamu, mimi narudi rudi, nilikutana naye mtaa wa Sikukuu na Mafia. Ukinyooka unakwenda Manyema, ukikata huku unakwenda soko dogo, ukienda huku unakwenda Faya, hospitali ya Aljuma. Nilikutana naye pale, nilikuwa na abiati nimeandika kumuona sasa, alhamdulillah, nampenda tangu zamani, na nimeangalia alijiweka nafasi ya ualimu zaidi kuliko ya ushehe. Hapa hapa patizameni hapa. Leo wengi tumejiweka zaidi mashehe, lakini si mmepiga mstari hapo. Ushehe hakuwa na haja nao. Ualimu, fundisha watu, na popote ukimsimamisha unaongea naye mambo ya ilmu, sio mambo ya kishehe, mambo ya kielimu tu. Nikatoa mkaratasi wangu ule ulikuwa na beti nimeandika, jaana rashidun hadiyan wa huwa nurul wara. Nyie mliosoma arudhi mnajua ni bahari gani hiyo. Nikamwandikia, akanambia, Walidi bwana, mimi na hizi wapi na wapi. Nakumbuka mimi na hizi, nikamwambia hizi hizi zako hizi. Mimi nimekaa wakati huo sina kazi, nimevurugwa, nikikaa nikitoa karatasi nitaandika chochote tu, talkhisi nitatafuta, ngoja na mimi niandike Riyadhul Badia yangu. Sio mtu kutoka chuoni kwa mwehu mwehu kidogo, unaandika andika chochote, hata ukikuta basi umepita uda unatia irabu. Ilmu ina kawaida hiyo. Unatoka madrasa leo, mtu akipita kifua kofia unamtia irabu. Na mimi nilikuja hivyo, nikalitoa karatasi, kija huyu ni mwalimu, akaniambia mimi Walidi na hizi wapi na wapi. Yuko wapi ndugu yangu Ali Abbas? Anakikumbuka kisa hiki. Hiki anakikumbuka, hayupo hapa maskini. Yuko Dodoma. Mwenyezi Mungu akawilisha naye umri wake. Siku ya pili Ustadhi Ali Abbas anakuja nyumbani.
Bwana Sheikh anakuita. Sheikh Junaid yule pale anakumbuka pia kadhia hii. Sasa nimetaja kisa hichi, ananichanganya na wanawe katika jambo lile. Kanichanganya, ikawa rafiki zangu Sheikh Junaid yule akawa akimfundisha lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu atawilishe umri wake naye. Ikhlas. Leo neno kalisema Sheikh Mziwanda, wote hatusomeshi eti njaa. Njaa. Mtu kasoma anavyo vitu, ilmu hali anayo, lakini anatembea humo mjini anahangaika hivi. Kaa basi sasa njaa. Na haishi njaa kwa mtindo huo. Babangu aliniambia wakati ule nahangaika hangaika, mara nauza maji, mara nafanyaje, niliuza uza vitu mimi. Nikawa nakimbia kimbia, Sheikh Abbas anakumbuka. Mimi nimeuza mpaka viazi, mbatata, vikaoza. Nikamfuata Sheikh Muhammad Ayubu akaniambia, wewe acha kuoza viazi, hata chuma wewe ukiuza kitaoza. Hiyo ni habari nawaambia uhakika. Nikamfuata Ustadh Lahadi nikamwambia, bwana nimekimbilia Tanga, nimesema hivi. Akaniambia, ulisikiza utakufa. Kaa chini somesha. Kaa. Akasema neno, mfanyie Mungu kazi zake naye akufanyie zako. Haya mnayoona Sheikh Hamisi alikubali kumfanyia Mungu kazi zake naye akamfanyia zake. Leo tumemkusanyikia, wala hajatulazimisha. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Jazakallahu khairan. Huyu alikuwa sahibu maqam na ndio mwenye mkoa wake huwa Dar es Salaam. Mengi amesema, almuhimu kuyafanyia kazi, na Allah inshallah tuafikishe tuweze kuwafanyia kazi. Hivi sasa tunaelekea mwishoni mwa jambo letu hili. Nafasi iliyobaki ya mzee wetu Sheikh Hamid kuzungumza mawili matatu.